Mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja ambazo tunazozipokea hivi sasa kutoka katika mahakama ya Milimani. Tutaarifu katika taarifa zetu zitakazofuata kilichojiri. Hata hivyo, kwingineko, mgawanyiko wa kisiasa umejitokeza sasa kati ya viongozi wakuu wa timu ya upinzani baada ya kiongozi wa chama cha DP Justin Muturi, kiongozi wa chama cha PNU Peter Munya na kiongozi wa chama cha Mbasa Lenny Kivuti kumshambulia vikali kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Viongozi hao wamemshutumu Gachagua kwa kudharau vyama vyao vya kisiasa hasa katika eneo la Mlima Kenya. Wamesema kuwa hakuna msemaji wa kisiasa katika Mlima Kenya na kuwa kila chama kinapaswa kuruhusiwa kujitangaza na kujipigia debe katika kila kona ya nchi bila kushurutishwa.
Unilateral pronouncements by one political leader purporting to direct, dissolve, merge, or determine the future of another political party are not only legally untenable, but are also deeply offensive to the thousands of members, delegates, and officials who have invested their trust, time, and resources in building those parties. We also reject any impression that Honorable Gachagua has been appointed or mandated to speak on behalf of all the people or political parties associated with the Mount Kenya region. No such meeting has ever been convened, nor has any consensus been reached conferring such authority upon him.
No one should claim a higher moral ground than the other if we honestly believe in what we preach. And therefore, this is not to talk about to say that there are cracks. We just felt that it is necessary, since our political parties were specifically singled out on the 26th of July.
To correct one mistake within our organization is better than to wait for it to affect the mwananchi where we represent. All the parties that are coming together, we are actually trying to make cement this kind of respect, mutual respect between all of us. And that's why we used very subtle language saying we respect.
Kwingineko, afisa